Kwa hiyo uchawi ni kitu kibaya sana. Yuathiru fil qulubi, unaathiri katika nyoyo, wal abdani, na unaathiri uchawi katika viwiliwili. Fayumridu, uchawi unatia maradhi. Pata mtu na maradhi, anaumwa, anahangaika, vipimo vyote anapimwa na moyo, haonekani na tatizo, lakini bado anaugua. Wayaktulu, uchawi unaua, nafika pahala mtu mpaka anakufa. Wayufarriqu baina almar'i wa zawjihi, na uchawi unatenganisha baina ya mtu na mkewe, wakaachana sababu hawaijui ugomvi ulikotokea. Kumbe kuna mtu kafanya vitu na Allahu jalla wa ala kaidhinisha biidhnillah. Uislamu na vitabu vya Kiislamu unazungumza hivi, uchawi ni kufuru, si jambo zuri, si jambo linalopendwa na Allahu jalla wa ala, wala si jambo linalopendwa na watu wema. Kufru, uchawi ni kufuru. Ndivyo Uislamu unavyouzungumza uchawi. Kwa hiyo Uislamu si dini ya uchawi, wala Uislamu haufundishi uchawi, ingawa wanapatikana baadhi ya watu Waislamu wachawi. Kupatikana baadhi ya watu Waislamu wakawa ni wachawi si mafunzo ya dini ya Kiislamu, ni uasi wa watu hao, ni ubaya wa watu hao. Wamefanya dhambi, wamefanya jambo lenye kuwatoa katika Uislamu.